Uaminifu mkubwa kabisa, tofali tulifyatua na usimamizi wa injinia, tukakabidhi kazi kwa uaminifu mkubwa, na ambayo tulifyatua tofali 16,000, 15,600. Tofali moja wakatuambia kwa mujibu wa mkataba ni wananunua 250, ambayo tukizidisha tunapata 3,900,000. Lakini mheshimiwa, kutoka 2022 mpaka sasa hatujalipwa hela yoyote. Sisi kama wanakikundi, kwa unyonge wetu, majonzi yetu na simanzi tunalia moyoni. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi hii utusaidie kwa kweli. Asante.
Mkurugenzi, upo tangu lini hapa?
Huu ni mwaka tangu 2023.
2023. Wewe injinia wako yuko wapi aliyepokea hizo tofali? Mlimkabidhi nani tofali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tofali zimesimamiwa na injinia ambaye ndio aliyekuwa wanauzia.
Injinia yuko wapi? Hebu injinia wa halmashauri sogea hapo.
Mheshimiwa, pia injinia aliyopo sasa hivi ni mgeni, aliyepo kipindi hicho yuko masomoni.
Injinia mgeni yuko masomoni. Haya, huyu kuna kuna huyu Christopher Mwangoka, kutolipwa fedha ya ujenzi. Alijenga vyoo na matundu 10 Kibengu Sekondari. Tangu mwaka 2024 hajalipwa fedha yake milioni 1.5.
Mheshimiwa, ni sahihi.
Unalitambua hili?
Mheshimiwa, nalitambua ni kweli huyo fundi tulimpa mkataba wa kujenga vyoo matundu 10 na kujenga kichomea taka, na alianza kazi, tumemlipa. Kazi ilikuwa na mkataba milioni 6, tukamlipa milioni 4,500,000, ikabakiwa milioni 1,500,000. Ile kazi ya kujenga kichomea taka hajamaliza, hajaanza. Mheshimiwa Waziri akifanya tutaimlipa.
Huyu injinia aliyepo, hebu atuambie hizi tofali.
Engineer Saidi
Na huyu Christopher, hebu sogea. Christopher yuko wapi?
hapa yupo. Yupo kwenye kituo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, injinia wangu yupo kwenye kituo cha pili kama hiki cha mkutano, hapa hayupo, kwa hiyo siko naye.
Mkurugenzi, hizo kwenye taarifa zako hizi tofali zilipokelewa hazikupokelewa?
Tofali zilipokelewa.
Sasa kwa nini hamjawalipa? Kama tofali zilipokelewa, kwa nini hamjawalipa?
Kama nilivyosema jibu langu la
Kama waliiba mifuko, kwa nini hamjawakamata? Au mwenyekiti wao na katibu wao?
mwenyekiti wa alikimbia,
Nyinyi si ndio serikali?
ndio.
Hawa tofali mmepokea mwenyekiti na kwa hiyo kazi yote waliofanya mmelipana kwa mifuko mingapi?
Mheshimiwa, hawakurudi na sisi tuko tayari kuwalipa, tutawalipa.
Haya, mko tayari kuwalipa? Ita timu yako yote ya wataalamu wako wa halmashauri na mkuu wa wilaya, na wewe ita wako, piteni huko mwalipe sasa hivi kabla sijatoka hapo.
Sawa.
Changisheni hapo, walipeni. Nendeni hapo mwalipe. Jambo la mwaka 2022 utasemaje hawakurudi? 2022 utasemaje hawakurudi? Hebu wewe tuambie bwana, wanasema bado unadaiwa kichomea taka. Likoje hilo?
Ni kweli nadaiwa kichomea taka, lakini tulivyokuwa tunafanya ule mradi yale matirio yaliisha, tuligaili nondo ya milimita 8, nikawaomba jamani, nadai 1,500,000. Sasa naomba ninunue hizi nondo milimita 2 nimalizie hicho kichomea taka ili hela yangu nipewe. Wakasema kama wewe loko fundi uruhusi kununua matirio ya serikali. Nikasema naombeni jamani, mimi nadai hela nyingi mno, naomba ninunue hizi nondo milimita 8 lola 2 ni 20,000.
Haya, nenda na wewe wakulipe hiyo milioni 1 yako na nusu. Nenda hapo wakulipe. Nenda hapo nyuma wakulipe.
Haya, kuna Zaituni Mkunde. Zaituni Mkunde anasema halmashauri wamevuna miti yangu ekari 1 tangu mwaka 2025. Yuko wapi? Zaituni yuko wapi? Hebu tuambie hilo, nani kavuna? Nani kavuna shamba lako?
Miti yangu nilikuwa nina mme wangu ambaye anaitwa Bitoni Sanga. Mwaka 98 tuliomba eneo tuwe tunalima ngano kwenye halmashauri ya wilaya kijiji cha Lwanga. Baada ya hapo tumelima, mme wangu kapanda miti pamoja na mimi lile eneo, sehemu nyingine tukaendelea kulima. Baada ya hapo serikali ya kijiji cha Lwanga ikamshtaki Bitoni. Kweli tulienda kata ya Kasanga kuhukumiana, ikaonekana nyinyi kama ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, huyu mtu mbona haya mashamba ameangalia muda mrefu, inabidi mfikirie kwa ulinzi maalum. Kama amelinda miaka 18 mkamfikirie mpe eka 5. Wakasema sawa, tumekuelewa. Kuondoka pale kwenda kukaa na serikali yao ya wajumbe, wakasema haitakiwi tumgawie Bitoni Sanga ili eneo, wakamkatalia. Baada ya hapo tumekaa, ile miti bado inakuwa ambaye tulipanda. Akaja kaomba msaada, jamani serikali, naomba msaada, mnipe nitoe haki yangu, ardhi niache. Wakawa wanamkatalia mpaka amekuja akafariki. Baada ya hapo siku moja, karibu miaka 7, mwaka huu wa 7, ilitokea kuna mkutano, nikawaomba msaada mimi. Mkutano ule walikaa kwa ajili ya kuuza miti hiyo hiyo. Nikasema jamani, naomba msaada nitoe miti ile. Mimi kama mjane kwa kweli sina chochote. Wakanikatalia mbele ya mkutano, wakasema haitakiwi, we huna haki mle. Nikasema sawa. Nilisimama nikaondoka kwenda wilayani kuomba msaada, serikali inisaidie kwa kunisimamia.
Ilikuwa miti mingapi?
Ilikuwa miti eka 1 kwenye upande wa serikali ya kijiji, kuna miti kwenye upande wa halmashauri ya wilaya ambayo wamekuja kujaza miti mle tena na wenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuwa nadai kipindi hicho kwenye upande wa serikali ya kijiji cha Lwanga. Ndiyo serikali ya kutoka wilayani ilitoka kuja kunisaidia. Alikuja, nilienda kwa mkuu wa wilaya nikajieleza, alikubali kutuma watu waje wasimamie lile jambo. Kweli ile hela walinifidia kiasi ya 700,000. Wakasema hivi, hiyo miti ambayo ipo kwenye upande wa halmashauri ya wilaya utakuja kutoa, hata ikikaa miaka 100 utaitoa. Ila na wenyewe walikuja kujaza miti mle kwenye nafasi yote, wakajaza miti. Maana yake mimi miti yangu ilikuwa ni mikubwa, hata nikikutanisha haikutani. Ndio wamevuna mwaka jana mwezi wa 8. Kabla ya kuvuna niliondoka nikaenda ofisini nikamwona mwenyekiti, niombe msaada aniandikie barua niende wilayani nikaombe msaada nije nivune. Akanikatalia mwenyekiti kusema ngoja tumpigie mtu fulani. Akampigia yule mtu akajibu, wewe mwambie aandike yeye mwenyewe barua aende wilayani. Mimi nikaona kuandika barua mimi bila kugongwa muhuri, nikaona kama sio kweli.
Nikarudi na unyonge wangu nikanyamaza. Limekuja mwezi wa ngapi, akawa yupo diwani amekuja kwenye mkutano pale Lwanga. Nikajieleza, diwani, naomba msaada unifuatie mali yangu, wanifikirie kama wamevuna. Kweli diwani alilichukua kusema kweli nitafanya hiyo kazi mpaka leo.
Mheshimiwa diwani yuko wapi? Mheshimiwa diwani yuko wapi wa eneo hilo? Hebu sogea tuambie likoje hili jambo.
Mheshimiwa, mimi ndio Mheshimiwa diwani wa kata ile ya Kasanga. Ni kweli huyu mama alifika kwenye mkutano na alieleza changamoto hiyo alionayo, na mimi nilimwambia kabisa kwamba jambo hili ni vizuri nilichukue, lakini nikuombe mama, kwa kuwa wewe ndio ambaye unalifahamu, nikuombe sasa, tafuta muda uje tuongozane, twende wilayani ili makusudi nikakusaidia kutatua, kwa sababu mimi sifahamu namna gani lipo tangia mwanzo mpaka sasa. Kwa hiyo nilimuomba yeye aje, hivi mpaka hivi ninavyoongea sasa alikuwa hajafika. Kwa hiyo kama atakuja utatupa ruksa ya kuja, basi mimi nitalishughulikia.
Sio kama atakuja, ndo ameshakuja hivi.
Basi
Ukimaliza ziara, Mheshimiwa diwani pamoja na mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri. Mama amesema alama ya miti yake ilikuwa mikubwa, hiyo iliyoongezewa ni midogo. Ninyi mmeenda kuvuna yote na ya kwake. Sasa mtatafuta namna mama apate haki yake.
sawa mkuu.
Sasa ninyi mkisema tu hana haki kwa sababu kwenye eneo alipopanda si lake, wakati anapanda mlikuwa wapi? Miti inapandwa inakaa miaka yote hiyo, katunza miaka 15, alafu kwenye kuvuna mmejitokeza. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo hili mlimalize, nitakaporudi hivi ziara inayofuata nipate taarifa kwamba mmeshalimaliza hilo.
Sawa mkuu. Na mimi ndo.
Haya, kuna Petrolina Ngonda, yeye anasema amepewa taraka bila utaratibu. Sasa nyie ndugu zangu, sisi kule Singida tunajua nyie mkikasirika huwa mnachukua uamuzi mgumu sana. Huku mnajuana kabisa mnachukuaga uamuzi mgumu. Alafu unampa mtu taraka bila utaratibu. Si unataka kutusababishia matatizo? Petrolina yuko wapi? Na huyo aliyetoa taraka bila utaratibu nani huyo? Yuko wapi? Yuko wapi?